Mengi kwa Mheshimiwa Rais Dr. Magufuli oye! Dr. Magufuli safi! Wafanyakazi oye!
Mbeya oye! Mbeya oye! Mgonile, twakukaja, twamasiku, twashuguri, mwagona, mwagona, mapembero, mapembero, asalamu aleikum. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu Tumaini Nyamuhoka, Rais wa Shirikisho la Vyama vya Wafanyakazi Tanzania TUCTA, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Kassim Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Job Ndugai, Spika wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Mwakilishi wa Jaji Mkuu wa Tanzania, Mheshimiwa Tulia Ackson, Naibu Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Jenista Mhagama, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge, Kazi, Vijana, Ajira na Wenye Ulemavu, bila kuwasahau manaibu waziri wawili katika wizara hiyo, waheshimiwa mawaziri na manaibu waziri wengine mlioko hapa, waheshimiwa wabunge mliopo, waheshimiwa makatibu wakuu mliopo, Mheshimiwa Albert Chalamila, mkuu wa mkoa wa Mbeya, pamoja na wakuu wa mikoa mingine jirani mlioko hapa, Jaji mfawidhi wa division ya kazi ya Mahakama Kuu pamoja na waheshimiwa majaji wengine mlioko, ndugu Jeoras Chirove, mwakilishi wa shirika la kazi duniani hapa nchini, mwenyekiti wa chama cha waajiri Tanzania, waheshimiwa mabalozi mliopo, Mheshimiwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wa mkoa wa Mbeya, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama wakiongozwa na Jenerali Mabeo na wengine wote, mkuu wa polisi, zimamoto, TAKUKURU, uhamiaji, waheshimiwa wakuu wa wilaya mliopo, Mheshimiwa makamu wa rais wa shirikisho la vyama vya wafanyakazi, ndugu Dr. Yahaya Msigwa, katibu mkuu wa shirikisho la vyama vya wafanyakazi TUCTA, viongozi wengine mliopo wa vyama vya wafanyakazi, viongozi wengine wa serikali mliopo, viongozi wa vyama vya siasa na viongozi wa dini mliopo, ndugu wafanyakazi wenzangu, wageni waalikwa wote, ndugu wana Mbeya, mabibi na mabwana, itoshe tu kusema itifaki imezingatiwa. Ndugu zangu wafanyakazi, lakini mtambue leo si wafanyakazi tu mlioko hapa. Mumekuja kusapotiwa na wananchi wa Mbeya, wakiwemo wakulima, mamalishe, wamachinga, wafanyabiashara na wengine wengi kuja kuwasapoti siku hii muhimu ya wafanyakazi duniani. Najisikia furaha kubwa sana kwa mara nyingine tena kuweza kushiriki siku hii muhimu ya wafanyakazi ambayo huadhimishwa duniani kote kila mwaka. Napenda kwanza kabisa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa uhai na kutuwezesha kuiona siku hii ya leo. Aidha, kwa namna ya pekee napenda kutoa shukrani zangu nyingi na za dhati kwa uongozi wa Shirikisho la Vyama vya Wafanyakazi Tanzania TUCTA, wakiongozwa na Rais wa shirikisho ndugu Tumaini Nyamihoka kwa kunialika kuwa mgeni rasmi kwenye maadhimisho haya. Leo ni mara yangu ya 4 sasa kwa TUCTA kunialika kuwa mgeni rasmi tangu nimekuwa rais. Mialiko hiyo ni ishara kwamba vyama vya wafanyakazi nchini vinaiunga mkono serikali ninayoiongoza. Asanteni sana. Ninawashukuru sana wafanyakazi na napenda niwahakikishie serikali ninayoiongoza haitawaangusha kamwe. Tunapoendelea kushirikiana na wafanyakazi na serikali katika masuala mbalimbali yanayohusu wafanyakazi na pia kusukuma mbele gurudumu la maendeleo la nchi yetu, ndiyo mwelekeo mzuri wa kujenga Tanzania mpya. Napenda kutumia fursa hii kuungana na wote walionitangulia kuzungumza katika kuwashukuru na kuwapongeza waratibu wa shughuli hii, Chama cha Wafanyakazi wa Sekta ya Huduma ya Mtandao wa Mawasiliano Tanzania TEWUTA, kwa maandalizi mazuri sana ya sherehe hizi. Hongereni sana. Sherehe kweli zimefana sana. Vile vile nawashukuru wenyeji wetu, wananchi wa Mbeya, mkiongozwa na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wenu kwa makaribisho yenu mazuri na kwa kujitolea kwenu kwa wingi kwenye maadhimisho haya. Asanteni sana wana Mbeya. Waswahili husema shughuli ni watu. Asanteni, asanteni sana. Kwa kweli Mbeya imefurika. Napenda pia kuwashukuru wageni wa kitaifa na wa kimataifa waliofika hapa Mbeya kwa ajili ya shughuli hii, siku ya wafanyakazi. Ninyi wenyewe mmewaona wageni walipokuwa wakitangazwa: Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Makamu wa Rais, Mheshimiwa Waziri Mkuu, mabalozi, mawaziri na viongozi wengi. Hawa pia ninawashukuru sana kwa kuja kwao kuja kushiriki na sisi hapa Mbeya katika shughuli hii. Ndugu wafanyakazi wenzangu, mabibi na mabwana, siku ya wafanyakazi au maarufu Mei Mosi ni siku ambayo dunia huitumia kuenzi na kutambua mchango unaotolewa na wafanyakazi katika kuleta maendeleo. Na hii ni kwa sababu kama mjuavyo, maendeleo katika ngazi yoyote ile, iwe mtu mmoja au familia au taasisi au hata nchi, huwa ni matokeo ya kufanya kazi. Wasukuma wana usemi usemao, all wealth is the product of labor. Na nafahamu Wanyakyusa pia wana usemi usemao, without labor nothing prosper. Hii yote inadhihirisha kuwa kazi na wafanyakazi ni muhimu sana katika kuleta maendeleo. Hivyo basi, ndugu zangu, napenda kutumia fursa hii kwa niaba yangu binafsi na kwa niaba ya serikali na kwa Watanzania wote kuwapongeza wafanyakazi wote hapa nchini kwa kuungana na wafanyakazi wengine duniani katika kuadhimisha siku hii muhimu. Aidha, nawapongeza kwa mchango wenu mkubwa mnaotoa katika kuiletea maendeleo nchi yetu. Mchango wa wafanyakazi ni mkubwa sana katika kuchangia uchumi wa taifa letu. Asanteni sana wafanyakazi. Napenda niwahakikishie kuwa serikali itaendelea kushirikiana nanyi, ikiwa ni pamoja na kushughulikia changamoto zenu mbalimbali. Ni imani yangu kuwa Kuwa mtaendelea kufanya kazi kwa bidii kama serikali ya awamu ya tano inavyosisitiza swala la hapa kazi tu. Ninaamini kwa kufanya kazi kwa bidii tutafanikiwa katika lengo la kuleta maendeleo ya haraka kwa nchi yetu. Mbeya oye! Wafanyakazi oye! Ndugu wafanyakazi, mabibi na mabwana, hivi punde tumetoka kusikia risala nzuri ya TUCTA iliyosomwa na katibu wake mkuu Bwana Msigwa. Kupitia risala hiyo, katibu wa TUCTA ameipongeza serikali kwa hatua mbalimbali inazochukua katika kujenga miundombinu na kuboresha huduma za jamii. Aidha, risala imetaja baadhi ya kero za wafanyakazi nchini pamoja na kutoa mapendekezo yenye nia ya kuchochea ukuaji wa uchumi nchini. Nashukuru katibu mkuu wa TUCTA kwa risala hiyo nzuri, na leo napenda kumpongeza kwa kutumia muda mfupi sana. He was brief and very clear. Hongera sana Dr. Msigwa. Napenda nikuhakikishie ndugu katibu mkuu wa TUCTA pamoja na wafanyakazi wote nchini kuwa serikali imepokea risala yenu na tunaahidi kuwa yote yaliyomo katika risala yenu tunayafanyia kazi kikamilifu. Hata hivyo, naomba mniruhusu nizungumze baadhi ya masuala machache yaliyomo kwenye risala hiyo. Ndugu wafanyakazi, mabibi na mabwana, moja ya hoja iliyotolewa ni kuhusu bodi ya mishahara kukutana na kupunguza viwango vya kodi kwa watumishi wote pamoja na kuboresha mazingira na usalama sehemu za kazi. Napenda niseme kuwa binafsi sina tatizo na bodi ya mishahara kukutana, na kusema kweli sielewi kwa nini hazikutani. Kwangu mimi hata wakitaka kukutana leo sina shida wala sina tatizo. Hivyo basi namwagiza waziri mwenye dhamana kuhakikisha bodi hizo zinakutana, ili mradi tu vikao vyao visiwe kichochoro cha kutumia fedha za serikali vibaya. Ndiyo, kwa sababu lazima nitoe angalizo hilo, maana unaweza kusikia wameenda kufanya vikao Dubai, lakini swala la kukutana na kujadili na maswala mbalimbali kati ya wafanyakazi na yale ambayo yanatakiwa kutatuliwa mapema. Nasema kwa dhati, Mheshimiwa Rais Tumaini, sina tatizo, mkutane. Kuhusu swala la kupunguza viwango vya kodi, na lenyewe sina matatizo nalo. Kama tuliweza kushusha kodi kutoka 11% hadi 9% kwa watumishi wa kima cha chini, bado tunaweza kuendelea kujadiliana kwa ngazi nyingine. Jambo la muhimu ni kwa viongozi wa TUCTA na wafanyakazi kutambua kuwa serikali ina sababu za msingi za kutofautisha viwango vya kodi kulingana na madaraja ya mishahara. Kuhusu swala la darasa la saba, napenda kusisitiza kuwa nchi hii haina ubaguzi katika watumishi ambao wako 525,506 walioajiriwa nchini, 98,615 ni darasa la saba. 98,615 kwa takwimu za leo asubuhi saa 2 ni darasa la saba. Kwa hiyo hakuna tatizo. Lakini kuhusiana na uboreshaji wa mazingira na usalama sehemu za kazi, natoa wito kwa waajiri wote kuhakikisha wanazingatia sheria za kazi, ikiwemo sheria ya usalama na afya mahali pa kazi. Aidha, waajiri hawana budi kutekeleza matakwa mengine ya kisheria, ikiwemo kutoa mikataba ya ajira Na pia kuruhusu uwepo wa vyama vya wafanyakazi sehemu zao za kazi. Kama mtakavyokumbuka, swala hili nimelieleza mara nyingi. Hivyo kwa mara nyingine tena naziagiza mamlaka husika kuhakikisha masharti hayo ya sheria yanatekelezwa. Lakini pia nazingatia yale maoni yaliyotolewa na rais wa waajiri, nayo katika kujadiliwa yote yaende pamoja. Ndugu Rais wa TUCTA, ndugu Katibu Mkuu wa TUCTA, ndugu wafanyakazi wenzangu, sambamba na hayo, kama nilivyoeleza awali kwenye risala yenu, mmetoa mapendekezo yenye nia ya kukuza uchumi na kuongeza fursa za ajira. Mapendekezo haya ni mazuri sana. Mmeshauri tuongeze bidii kwenye ujenzi wa viwanda vinavyotumia malighafi zinazopatikana nchini. Mmesema pia tuongeze bidii katika kutangaza vivutio vya utalii. Tusimamie vizuri masuala ya uchumi wa bahari, ikiwemo kununua meli ya mizigo itakayotoa huduma baharini na kadhalika. Ushauri wenu wote tutauzingatia. Mapendekezo yote mlioyatoa, niseme kwa dhati, ni mazuri na tunakubaliana nayo kwa 100%. Yatategemea tu uwezo wa kiuchumi wa nchi yetu. Na niseme tu kuwa baadhi tayari tumeanza kuyafanyia kazi. Mathalani, kuhusu uchumi wa bahari, tumeanza kuchukua hatua za kulifufua shirika letu la uvuvi la TAFIRI, ambapo marafiki zetu wa Japani na Korea wameonyesha nia ya kutuunga mkono. Kuhusu ununuzi wa meli ya mizigo, hilo halina shida. Tumeshaanza kujenga meli mpya za mizigo Ziwa Nyasa na tunaendelea na ujenzi wa meli nyingine Ziwa Victoria pamoja na Ziwa Tanganyika. Baada ya hapo tutawekeza nguvu zetu katika bahari ya Hindi. Kwa upande wa utalii, ninyi wenyewe ni mashahidi. Hivi sasa tunajitahidi sana kutangaza vivutio vyetu vya utalii, vikiwemo vya ukanda huu wa nyanda ya juu kusini, ambapo Mbeya pia inahusika, ambapo kwa muda mrefu vilikuwa havitangazwi. Na kufuatia jitihada tulizozifanya katika kutangaza vivutio vyetu, idadi ya watalii imeendelea kuongezeka. Mwaka juzi tulipokea watalii milioni 1.2, lakini mwaka jana tumepokea watalii milioni 1.5. Hivi majuzi mmeshuhudia takribani tumepokea watalii 1,000.